Naam, ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya. Moja kwa moja nikukaribishe katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani usiku huu, na utakuwa nami Hashim Ibwe kuanzia sasa mpaka tamati. Shirikisho la Soka Tanzania TFF kupitia kwa kaimu katibu mkuu wake Wilfred Kidao leo limekanusha na kutoa ufafanuzi juu ya taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zenye lengo ya kuchafua viongozi wa chombo hicho kikuu kinachosimamia maendeleo ya soka nchini. Moja ya uzushi uliokanushwa na TFF ni ongezeko kubwa la posho na mishahara ya Rais Wallace Karia, makamu wake, wajumbe wa kamati ya utendaji.
Zinazosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikiushtumu uongozi mpya wa TFF kwa maana ya kulipana viwango vya posho, kulipana kama mshahara na mambo mengineyo. Unapoacha jambo ambalo halina ukweli likaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mwisho wake litaonekana lina ukweli. Jambo la kwanza lilikuwa kwamba kamati ya utendaji ya TFF imeongeza posho za vikao, imeongeza posho za vikao tofauti na posho zilizokuwa zinalipwa. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zetu waandishi wa habari na Watanzania ambao wananisikiliza kwamba kamati ya utendaji ya TFF haijawahi kujadili kuhusu posho za vikao wala kuongeza posho za vikao. Jambo la pili ambalo limekuwa linasambaa katika hayo ambayo alikuwa ya kusudia huyo mtu aliandika ujumbe huo, lilikuwa ni suala la wajumbe wa kamati ya utendaji, kila mjumbe kuwa analipwa posho ya shilingi milioni 1. Ndugu zangu wanahabari, ishu ya wajumbe wa kamati ya utendaji kuwezeshwa kufanya majukumu yao haikuanzishwa na kamati ya utendaji hii. Kwa kweli mjumbe wa kamati ya utendaji ni kazi ya kujitolea. Sehemu kubwa ana volunteer kwa sababu hamna kitu ambacho analipwa kama mshahara au kitu kingine zaidi ya posho ambazo anakuja. Ilikubaliwa na kamati ya utendaji kwamba ndani ya miezi mitatu mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF alipwe kiwango kisichozidi milioni 1.5 atapokuwa anafanya majukumu yake. Taarifa kwamba kamati ya utendaji itakuwa inamlipa mjumbe wa kamati ya utendaji milioni 1 kila mwezi si jambo la kweli, ni jambo la uongo, na ninaamini aliyeliandika alikuwa ana makusudio ambayo yeye alikuwa ameyalenga. Jambo la tatu limehusisha mshahara wa rais wa TFF na makamu wa rais kwa maana ya ofisi ya rais ya TFF. Tunasema ofisi ya rais kwa maana ya rais na makamu wa rais, kwamba mmoja atakuwa analipwa milioni 6, mwingine ni milioni 5. Ukiangalia ajenda za kamati ya utendaji zilizopelekwa, agenda iliyotoka kwenye kamati ya fedha ilikuwa ni jinsi ya kuangalia kuwasaidia wajumbe wa kamati ya utendaji wakati wanatimiza wajibu wao. Ilikuwa iwalengi rais na makamu kwa maana ofisi ya rais.
Ya hapo akaeleza msimamo wa rais wa TFF pamoja na kamati yake kwa ujumla kuhusu malipo na posho.
Wa kuwasaidia wajumbe wa kamati ya utendaji kutimiza majukumu yao ni vema uendelee, lakini rais yeye hatachukua posho hizi mpaka pale ambapo hali ya kitaasisi itakuwa imekaa vizuri na maana ya taratibu kuwa zimefuatwa.
Baada ya ufafanuzi huo, kwa niaba ya uongozi wote wa TFF, Kidao ameeleza hatua za haraka na za makusudi watakazowachukulia wote waliohusika kusambaza taarifa hizo katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Kuna sheria ya mitandao, si ndio? Na sisi tuko kwenye magrupu. Nataka niwaambieni ukweli. Leo baada ya kikao hichi, advocate anaenda kuwafungulia mashtaka watu wote waliokuwa wanasambaza hiyo habari. Waje watuambie uthibitisho walichokuwa wanakifanya. Na hicho hatutatania. Kwenye mambo ambayo mtu ana mambo yake binafsi anataka kuingiza kuwa mambo ya kitaasisi, hatutamvumilia mtu hata mmoja. Kwa hiyo leo baada ya press yangu hii, advocate, majina yapo, tuna namba tayari za watu kama 10. Kama wewe ulipokea sehemu ukasambaza, imekula kwako. Serious. Leo tunafanya serious. Kesi itakuwa lini? Mwe mnafuatilia, kwa sababu wakati mwingine watu wanaongeaga bla bla zinaishia hapo. Mtafuatilia, mimi nitakufa na advocate hapo. Ndio nimempa maagizo na nimekupa mbele ya media afuatilie, aende akawafungulia mashtaka. Zipo namba, tumeshazipata namba.
Na kwa wengine kama kuna athari ya wema, mkitupa namba zingine zilizokuwa zinasambaza tutashukuru, lakini sisi tunazo hizo namba, kwa hiyo tumeshazifanyia kazi na tutaprint, maana mtu asije akaporwa simu kwamba afute ushahidi. Tutaprint ili tuwe nazo. Tunafanya hilo kwamba ukipata habari yoyote inayohusiana na taasisi yetu, njoo jiridhishe. Usisambaze habari kabla hujajiridhisha ukweli wa habari hiyo. Hilo hatutanii. Tunataka tubadilishe kacha yetu ya kufanya mambo yetu kama Watanzania. Tusiwe tunakaa watu naita bla bla, kisha kuhadisia mtu umekutana na John, Selemani, Wilfred, we tayari unaandika unatuma. Haujui impact ya hicho ulicho kituma kwa maana ya taasisi yenyewe, lakini kwa maana ya mpira wa miguu wa nchi hii.
Naam, moja kwa moja tuelekee kule mkoani Dodoma. Akijibu swali la mbunge wa Singida Magharibi Elibariki Kingu mapema hii leo bungeni mjini Dodoma, naibu waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Juliana Shonza amesema uboreshaji wa miundombinu kwa viwango vya kimataifa utafanyika haraka iwezekanavyo kuelekea michuano ya Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 ya mwaka 2019 ambako Tanzania ndio nchi mwenyeji.
Maandalizi ya mashindano hayo ukiwepo uteuzi wa maeneo ya kuendesha mashindano hayo ikiwa ni sehemu ya hadidu za rejea za kamati ambayo mwenyekiti wake ni naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Makamu wake ni mjumbe wa kamati tendaji ya Shirikisho la Soka Afrika CAF ndugu Roger Tenga, na mtendaji wake mkuu ni makamu wa rais wa kamati ya Olimpiki Tanzania ndugu Henry Tandau. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kazi kubwa inayoikabili kamati hii ni uboreshaji wa miundombinu kwa viwango vya kimataifa, kazi ya uteuzi wa maeneo ya kuendesha mashindano hayo itafanyika mapema iwezekanavyo.
Naam, rasmi makundi ya michuano ya Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA Senior Challenge Cup yamepangwa leo. Mashindano ya msimu huu yakiwa na timu 10 yamepangwa kwenye makundi mawili. Kundi A linajumuisha mwenyeji Kenya, Libya, Rwanda, Tanzania Bara na Zanzibar. Kundi B lina timu ya Uganda, Zimbabwe, Burundi, Ethiopia na Sudani Kusini. Michuano hiyo baada ya kusogezwa mbele sasa itaanza rasmi Disemba 3 badala ya Novemba 25 ambako yatamalizika Disemba 9 mwaka huu. Katika michezo ya kundi A, Tanzania Bara itaanza kampeni yake dhidi ya Libya Disemba 3 huku wenyeji Kenya wakipambana na Rwanda. Awali ilikuwa imepangwa kuanza Novemba 25 mpaka Disemba 9. Wanariadha kutoka Tanzania Bara na visiwani wanatarajiwa kushiriki katika mbio za marathon ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya siku ya kisukari duniani. Mbio hizo za kufukuza upepo visiwani Zanzibar zimeleta hamasa kubwa hasa kwa vijana ambao wameweza kujitokeza kwa wingi katika ushindani huo. Taarifa zaidi na Mtumwa Said.
Ndani ya kiwanja cha Amani mjini Unguja, wanariadha mbalimbali wameonekana kujiandaa na mpambano mkali wa mbio za marathon unaotarajiwa kufanyika Jumamosi. Mbio hizo zitajumuisha wakimbiaji wa kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 5.
Au wanaocheza hizi mbio kwamba wajitahidi, washirikiane na sisi ili tuwape mambo ya zamani na aliyopo sasa hivi ili waweze kufanya vizuri na wao.
Kidogo hamasa imeanza kurudi kwenye mchezo wa riadha, tofauti na hapa katikati ambao michezo ilianza kuwa imepotea. Lakini kipindi cha nyuma ushindani ulikuwa mkubwa sana, na sasa hivi ushindani katikati ukapotea, sasa hivi ushindani kidogo unaanza kurudi.
Mashindano ya mbio za kilomita 21 kutoka Maisara hadi kumalizikia Fumba kwa upande wa Unguja inatarajiwa kufanyika Jumamosi, lakini watu wengi wamepata hamasa ya kujitokeza katika mashindano haya. Lakini hapa kuna binti mdogo ambaye na yeye ni miongoni mwa washiriki wa mbio hizo, ambaye yeye kama yeye atatueleza ni nini kimemvutia mpaka kuwa katika mashindano haya.
Ni vitu vingi vimenivutia kuingia kwenye mashindano haya. Moja ya kuingia kwenye mashindano haya ni just kama naingia zoezi, najijenga mwili wangu. Ndio maana nikaona niingie kwenye mashindano haya just kujijenga mwili wangu, si kama wengine wanavyowaza kwamba fulani akiingia mbio hii anafuata pesa. No, mbio ukiingia, yani mfano mashindano, usiwaze pesa. Sio nawaza pesa kwa kuwa kuna pesa ninang'ang'ania niingie mbio fulani. Tizama na mwili wako, tizama na afya yako na jinsi gani umejipanga kimazoezi.
Ikiwa na katibu wa chama cha riadha Zanzibar ambaye yeye atatuelezea maandalizi ya mashindano ya riadha na kufanyika kesho kutwa Jumamosi.
Kwa kweli hatua iko nzuri sana kwa sababu vijana wengi wamejitokeza kuja kujisajili katika mchezo huu wa riadha wa kukimbia kilomita 21, kuna na kilomita 10, kuna na kilomita 5.
Na tunategemea kwamba wataongezeka zaidi kwa sababu bado registration inaendelea. Leo tunaendelea na kesho ndio tutakumalizia, tutafunga jioni jioni, alafu tutajua hesabu kamili ya watu ambao tumewapata.
Mara ya mwisho mbio kama hizo zilisita kufanyika mwaka 2002 katika visiwa vya Zanzibar, hali iliyoonyesha mwamko mdogo kwa vijana. Tumwa Saidi, Azam Sports, Zanzibar.
Baada ya timu ya Geita Gold Sports kushinda rufaa yao ya kupanga matokeo ya ligi daraja la kwanza, wamelitaka shirikisho la soka Tanzania TFF kuipandisha timu hiyo hadi ligi kuu. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mtendaji mkuu wa klabu ya Geita Gold Sports Sefu Kulunge amesema hawako tayari kushiriki ligi yoyote zaidi ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Tulichokuwa tumekuja kuambia TFF na wadau wa soka kwamba baada ya kushinda kesi yetu ya msingi ya Ali Choki ambaye alikuwa kocha msaidizi na aliandikana kwamba alikuwa ametuhumiwa kwa kutoa rushwa au kupanga matokeo. Leo Geita Gold Sports tunatoa tamko letu rasmi kwamba hatutocheza ligi nyingine yoyote zaidi ya Vodacom Premier League, tena ni mwakani, kwa kuwa mwaka huu ilitukosa na sisi ni washindi wa halali wa kundi C mwaka 2015 2016. Kutokana na spidi hiyo, sisi tulichokuwa tumekifanya ni kitu kimoja. Tulienda tukamwomba waziri wa habari na utamaduni awaambie TFF kwamba pamoja na kazi nzuri alikuwa anaifanya waziri wa habari, lakini wameshindwa kutueleza sisi kwamba tutakuwa kwenye position gani. Tumemwandikia barua waziri wa habari na imani kati ya siku mbili tatu hizi naye pia atatoa tamko.
Taarifa hiyo moja kwa moja inatupeleka wasaa wa maji ya kunywa uhai. Endelea kusalia nasi, tutarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea tena moja kwa moja katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Tugeuze macho yetu sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara raundi ya 10 ambayo inaendelea hapo kesho kwa mchezo mmoja kupigwa, Singida United ikiwa ni nyumbani katika uwanja wa Namfua kukabiliana na Lipuli FC ya Iringa katika mchezo utakaopigwa saa 10 kamili jioni na kuonyeshwa moja kwa moja na Azam Sports 2. Singida United inaingia kwenye mchezo huo ikiwa inahitaji ushindi wa kwanza tangu Septemba 24, kwani matokeo yake ya mwisho imetoka sare 5 mfululizo. Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa pili kupigwa kwenye uwanja wa Namfua baada ya ule wa ufunguzi uliopita dhidi ya mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans. Mchezo huo ulimalizika kwa suluhu. Lakini wakati huo huo kikosi cha Lipuli FC kutoka Iringa tayari kimetua ndani ya manispaa ya Singida kuikabili Singida United hapo kesho katika mchezo wa mfululizo wa mechi za ligi kuu ya Vodacom. Lipuli ikiwa katika uwanja wa Namfua mazoezini leo, viongozi wa timu hiyo wamewataka wadau na wapenzi wa soka mkoani Singida kujitokeza kwa wingi kuja kuangalia mechi hiyo bila kujutia kiingilio chao shilingi 5,000 kwa jukwaa kuu na shilingi 3,000 jukwaa la mzunguko, kwa kuwa mechi ya kesho itakuwa ni mchezo wa aina yake. Doris Megji ana taarifa zaidi kutoka Singida.
Baada ya pashapasha ya mazoezi kwa timu hiyo ya Lipuli FC toka nyanda za juu kusini, kiongozi wa timu hiyo anaeleza walivyojipanga kukabili kikosi cha Singida United hapo kesho.
Tumefika salama Singida, wachezaji wako kwenye hali nzuri, tumetoka kumaliza mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa kesho. Na naweza nikasema timu iko sawa sawa, timu ina wachezaji wote, tumekuja na kikosi cha wachezaji wote dhidi ya ndugu zetu Singida United ambao tumepanda nao pamoja. Ukiangalia rekodi zao, wao wana point 14, sisi tuna point 13. Ni watu ambao kwanza tunafahamiana. Niwaambie wakazi wa Singida, mimi nasema Jumamosi iliyopita wakuona burudani kwa sababu mechi ilikuwa na pressure kubwa. Yanga ikiwa ni timu kubwa na Singida kama hivyo imekuja inataka kuonyesha watu kwamba inataka kufanya nini. Mimi nasema kesho ni moja ya mechi itakuwa na burudani kubwa kwa sababu timu zote zimepanda ligi kuu, hatuna pressure, wao hawana pressure. Nadhani kikubwa kesho wana mwalimu mzuri, tuna mwalimu mzuri Suleiman Matola. Nadhani kesho burudani wakazi wa Singida wataipata. Nadhani nasema waje wataenjoy, hawatajutia viingilio vyao, burudani itatokea, mmoja ataipata matokeo mpya ni dakika 90.
Mmoja wa washabiki wa timu ya Lipuli FC, yeye anajivunia kikosi chake kwa dakika 90 kutoa pointi 3 kwenye mechi hiyo.
Pana shaka kesho tutaondoka na pointi 3. Nao mara ya kwanza tumewafunga nyumbani Iringa, kesho ni mara ya pili, pia wembe ni ule ule tu. Pana Seka Malimi Busungu, pana Salum Machaku pale, mambo yataenda vizuri.
Hivyo kukutana kwao kesho itakuwa mechi ya pili kwa wenyeji wao Singida United kucheza nyumbani kwenye dimba hili la Namfua baada ya kutunishiana misuli na timu ya Young Africans Sports Club Novemba 4 mwaka huu. Azam Sports, Doris Megji, Singida.
Shukran sana Doris Meji. Familia wana michezo nchini Rwanda bado wako kwenye kipindi kigumu cha msiba mkubwa wa waliokuwa wachezaji wa timu ya taifa Amavubi, Ndikumana Hamad na Hategekimana Bonaventure. Gakuba Abdul Jabbar kutoka Rwanda ana taarifa zaidi.
Usiku wa kuamkia Jumatano, habari za kusikitisha zilitangazwa katika vyombo vya habari mbalimbali na mitandao ya jamii kwamba aliyekuwa kocha msaidizi wa Rayon Sports Ndikumana Hamadi maarufu Katauti amefariki dunia. Kwa mujibu wa daktari wa timu hiyo ni kwamba Hamadi alifanyisha mazoezi baada ya kazi alirejea nyumbani ambapo alianza kupata maumivu kifuani na tumboni, akaanza kutapika. Kwa bahati mbaya, daktari alipofika nyumbani kumsaidia alimkuta kitandani tayari akiwa ameaga dunia. Wakizungumza na Azam TV, wadau wa soka wamesikitishwa sana na kifo cha Hamadi. Huyu hapa ni kocha msaidizi wa Kiyovu, Mutarambirwa Jabir.
Katika mpira wa Rwanda tunakosa mtu tena tena sana na tunaumia sana, lakini ni mambo ya Mungu. Mungu amempenda zaidi. Cha kushangaza mimi nimechukua simu ya asubuhi ya Ismail Kodo, ananiambia eti Amad amefariki. Nimekosa cha kumjibu, nikamwambia acha kwanza ni swali. Kufika hospital nikaamkia hapo, nikapita naenda hospital. Kwenda hospital nikamkuta Amadi kweli amelala. Kwani nikajiuliza huyu ni Amadi kweli amefariki au amelala?
Hapa tulipo ni kwa marehemu Ndikumana Hamadi Katauti ambaye alifariki. Wadau wengi wapenzi wa soka wakereketwa wamejitokeza kwa wingi kuja kumwaga marehemu huyo. Kwa huzuni mkubwa, kocha wa kuimarisha stamina ya wachezaji wa Rayon Sports Romami Marcel alikuwa na haya ya kusema.
Amadi alikuwa kama ndugu, Amadi alikuwa mkubwa wangu. Amadi.
Msiba wa Ndikumana Hamadi uliwahuzunisha familia yake na mamia ya wanamichezo. Baada ya kumwaga marehemu, amesindikizwa na mamia ya watu msikitini kumpa haki ya swala ya mwisho. Mwezi Septemba mwaka huu, Rayon Sports ilimpoteza goalkeeper wake msaidizi Mutuimana Evaristi kwa kifo cha ghafla. Kocha mkuu wa Rayon Sports Karekezi Olivier hakuwepo katika maombolezi ya msiba wa Hamadi akiwa ameshikiliwa na polisi kwa mashtaka ya uhalifu wa kutumia teknolojia. Tukiendelea na habari za msiba ni kwamba aliyekuwa beki wa timu ya taifa Amavubi Hategekimana Bonaventure maarufu Gangi naye alifariki dunia Jumatano kutokana na maradhi yaliyomsumbua kwa kipindi cha mwezi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Gakuba Abdul Jabbar, Azam Sports, Kigali, Rwanda.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeanzisha rasmi mafunzo ya makocha wa mpango wa grassroots kwa walimu wa shule za msingi mkoani Lindi unaolenga wachezaji wa mpira wa miguu wasichana na wavulana wenye umri wa kuanzia miaka 6 mpaka miaka 12. Kutoka Lindi, John Kasembe anatutaarifu zaidi.
Akizungumzia mafunzo hayo yanayojumuisha washiriki 30, mkufunzi wa mafunzo hayo kutoka Shirikisho la Soka Tanzania Raymond Ngweba amesema mafunzo hayo yameweza kuonyesha mafanikio hapa nchini, ambapo kwa sasa TFF imeendelea kutoa mafunzo hayo kwa walimu katika shule za msingi mikoani.
Lengo kubwa la grassroots football ni kuibua vipaji vya kucheza mpira wa miguu kwa watoto wa jinsi zote kuanzia miaka 6 mpaka 12, na watoto wao wanapatikana shule. Ndio sababu sasa shirikisho limeamua kutoa mafunzo haya kwa walimu ambao ndio wana watoto wenye umri huu, na walimu wao ni walimu wa shule za msingi. Wito wangu mimi ni kusema kwamba kila mtu, grassroots football ni ya wote. Mzazi ana nafasi, jamii ina nafasi, mashirika ya kiserikali yana nafasi.
Mafunzo hayo yanayofanyika katika viwanja vya Ilulu mkoani Lindi yameweza kuwavutia washiriki wa mafunzo hayo, huku katibu wa shirikisho la mpira wa miguu mkoani Lindi ameupongeza uongozi wa TFF kwa kuwezesha mafunzo hayo mkoani humo.
Mategemeo yetu kwamba hii kozi wanayoipata vijana wetu au walimu wetu kwamba watakwenda kuzifanyia kazi kule mashuleni, na kama wanavyosema kozi yenyewe ni ya grassroots. Kwa hiyo ndo mashuleni ndio kuliko msingi bora wa vijana, msingi bora wa kutengeneza wachezaji wanaokuja. Kwa hiyo tunafurahi TFF kutuletea kozi hii mkoani kwetu ili kuwajengea uwezo walimu wetu hawa wa shule za msingi.
Mafunzo haya nimeyapokea vizuri kwa sababu walengwa wakubwa na mafunzo haya ni wale wanafunzi ambao Tunao mashuleni. Kwa hiyo kutokana na mafunzo haya tutakavyowapata, ni mategemeo yetu kwamba tutaweza kufanya vizuri zaidi kwa watoto wetu wale ambao bado ni wadogo, na wakaweza kukua katika mchezo wa mpira na mwisho wakawa wachezaji wazuri katika mchezo wa mpira wa miguu.
Naam, taarifa hiyo ya John Kasembe kutoka Lindi moja kwa moja inahitimisha makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku hii hapa leo. Shukrani za dhati kabisa kwa Bakhresa Food Products Limited na maji ya kunywa hai. Shukrani sana nawe pia kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu. Kwa saa wote ulikuwa nami Hashim Ibwe. Endelea kuangalia Azam TV. Alamsik.